Kuwa na bonge la team. Umoja ni muhimu, kushirikiana kama team.
Oi, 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 inakuwaje? Ni time nyingine tumekuja kushine like a diamond. As you know, sisi ni jeshi kubwa. Sasa leo ndani ya Tujibebe tutaangalia juu ya kijana na afya ya uzazi.
Okay, my beautiful name is Olga Machupa. I got here Yusta Sela John noma sana. Tucheki kwenye mitandao ya kijamii Facebook Moshi FM 90.7, Instagram Moshi FM 1, YouTube Moshi FM Online.
So tunataka uchanike, unafahamu nini kuhusu afya ya uzazi na afya ya uzazi kwa binti ina maana gani? Pia tuma SMS yako kupitia nambari yetu ambayo ni 0629907907, alafu Layton tutachisha nayo.
Ndani ya Chokoza Mada leo tumekutanishwa na Edita na wenzake. Wana madini gani leo? Sisi wenyewe hatujui, twenzao.
Edita! Edita! Ah, hebu nisubirini basi. Ka, mnatembea haraka jamani.
Mambo Ana, umetoka wapi wewe? Yaani nusu uchelewe gari la kwenda chuo. Si unajua profesa anavyofukuza watu wanaochelewa kwenye lecture yake?
Da! Ningekoma. Nilikuwa kwenye semina mambo ya afya ya uzazi. Walikuwa wanatoa mafunzo bure. Ningekosaje hiyo?
Usiniambie. Wewe na bibi wako mko serious? Mnataka kuanzisha ukoo nini?
Kwani nani kasema kujifunza kuhusu afya ya uzazi inahusu tu ambao wanataka kuanzisha ukoo?
Niambie sasa, kama sio hivyo ni nini basi? Niambie tu ukweli. Una mimba?
Watu kama wewe ndo tunawahitaji kwenye semina. Kesho hamna darasa. Kama vipi? Twende wote nao jifunze kuhusu afya ya uzazi. Unaonaje?
Tujibebe. Kitaa nacho kimechangamka balaa, wana wamemwaga madini juu ya mada yetu ya leo. Tuwape sikio.
Kwa majina naitwa Doreen, natokea Moshi. Afya ya uzazi kwa ujumla ni ile hali ya mtu kuwa sawa kiafya. Afya ya uzazi kwa binti ni ile hali ambayo binti anakuwa sawa au niseme mkamilifu, kwamba yuko sawa, ana uwezo wa kupata labda watoto, anapata hedhi yake kama kawaida, anajikinga na magonjwa yale ambayo yanahusisha via vya uzazi na vitu kama hivyo.
Kwa majina naitwa Leila Ibrahim Msua, natokea KDC, barabara Mbuko. Kwa mimi sifahamu kuhusu afya ya uzazi. Sifahamu kwamba binti ambaye hajawahi kuzaa kwamba atumie uzazi wa mpango. Nilisikia wakitangaza kwenye vyombo vya habari kwamba binti anatakiwa ajipange kwanza kabla ya kupata mtoto. Sijawahi kukaa na mzazi akaniambia kwamba kuhusiana na afya ya uzazi. Wazazi watuelimishe mabinti zao.
Kwa majina naitwa Betty Mush na tokea Bonite. Ninavyofahamu kuhusu afya ya uzazi ni uzazi salama ambao unamfanya binti kupangilia ni uzazi wake usiomletea madhara. Kwa mfano labda anataka kuzaa watoto, anapishanisha labda watoto labda baada ya miaka 3 wanapishana hivyo, ndo najua ndo uzazi salama. Kwanza binti asichoke, asilemewe pia na majukumu, na pia ana uwezo wa kuzaa labda hata watoto ambao anaweza kuwamudu, kuwahudumia kimaisha yani.
Jina langu ni Linda Msaki, naishi KDC. Kuhusu afya ya uzazi mimi sifahamu chochote. Wataalamu wa afya na walimu wa mashuleni watufundishe zaidi kuhusu vitu kama hivyo, kwa sababu unaona vinaweza vikatusaidia kujikinga na magonjwa na mimba zisizotarajiwa. Itanisaidia kujua ni muda gani sahihi wa mimi kuwa na mwenzangu na ujauzito. Hasara ni kwamba ninaweza nikawa ninapata maambukizi bila mimi kujijua, ninaweza nikatumia kwa njia ambayo sio sahihi ikaniletea madhara ya kiafya na vitu kama hivyo.
Alright, now twende tukamsikilize Olga na Dr. Rehema all the way kutoka Jafari Hospital. Ebana let's go.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Rehema Nasir na mimi ni daktari wa magonjwa ya kawaida ya binadamu. Niko hapa Jafari Polyclinic.
Tunataka kufahamu nini maana ya afya ya uzazi.
Elimu pana kuhusu mfumo wa uzazi kwa ujumla, lakini tu sio masuala ya kimwili, pia inajumlisha masuala ya kisaikolojia, masuala ya kijamii.
Dr. Rehema, afya ya uzazi kwa binti ina maana kweli?
Ndiyo, ni muhimu sana, hasa tukizingatia nyakati tulizopo sasa hivi. Ni muhimu zaidi binti kueleweshwa kuhusu mwili wake, Kuhusu afya yake, namna atakavyoweza kujilinda na magonjwa au madhara tofauti tofauti. Japo najua zaidi tunamlenga binti, lakini kiujumla ni swala ambalo linatakiwa pia tuwalenge na watoto wa kiume, tusije tukawaacha nyuma.
Umezungumzia jinsi ya kiume, ila wanaonekana hata kwenye vituo vya afya hawaendagi.
Jamii ina mwitikio tofauti kiuhalisia, na hata kuna mabadiliko ambayo yametokea kwenye mahospitali sasa hivi. Unakuta kwa mfano, zamani tulikuwa tunafahamu ni kliniki ya mama na mtoto. Sasa hivi tunaongelea kliniki ya mama, baba na mtoto.
Asante sana. Na elimu sahihi sasa ya afya ya uzazi, binti anaipatia wapi?
Mimi naweza nikasema ni swala la kushirikiana ngazi tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna elimu fulani unasubiria mpaka kwa mfano uvunje ungo ndio uanze kuelimishwa kuhusu swala hili. Lakini kwa jinsi tulivyo sasa hivi, tunashauri hii elimu ianze kutolewa kuanzia ngazi ya utotoni kwenye familia. Lakini vile vile mashuleni pia ni muhimu sana afya hii kutolewa, kupata ile elimu kwa watu tofauti tofauti. Lakini pia kuna sisi sasa wahudumu wa afya tunaokuwepo mahospitalini na kwenye vituo, ambapo pia tunaweza tukachangia ile elimu.
Na ni zipi faida za binti kutambua ama kujua afya ya uzazi?
Faida zipo nyingi sana. Mojawapo ni kwamba ataweza kuepuka magonjwa, kwa mfano magonjwa yanayoambukiza kama magonjwa ya kisonono, kaswende, HIV, ukimwi. Ni magonjwa ambayo ni ya kuambukiza. Kwa hivyo akiwa anatambua au akiwa amepata elimu sahihi, ni rahisi yeye kuweza kukwepa magonjwa haya. Akiwa ana hiyo elimu, ni rahisi yeye kutambua hili ni tatizo na kuweza kupata huduma mapema zaidi. Tunavyoongelea kuhusu masuala ya afya ya uzazi, pia tunaongelea yale magonjwa yasiyoambukiza, kwa mfano masuala ya saratani.
Nyinyi kama watoa huduma mnatoa elimu ya afya ya uzazi kwa namna gani kuhakikisha imewafikia kwa usahihi na imekuwa msaada kwao?
Tuna mbinu tofauti tofauti, lakini kwa mfano kuna, tuseme kwa kituo kama cha kwetu, unakuta kuna wanapokuwa wamekusanyika, wagonjwa wamefika hospitali au ndugu za wagonjwa wamefika hospitali, wakati wanasubiri kupata huduma, tuna namna ambayo tunaweza tukawafikia kwa kuwa na mhudumu mmoja wetu ambaye atatoa elimu wakati wanasubiria kupata huduma zilizowaleta hospitali. Lakini vile vile kuna kuingia kwenye kitengo maalum. Kwa mfano wale ambao wamekuja sasa clinic ya baba, mama na mtoto, pia wanapata fursa ya kuongea na mhudumu pale na kuweza kuuliza maswali ambayo pengine yanawasumbua na kupata elimu sahihi. Kwa hivyo kuna mbinu tofauti tofauti za wahudumu wa afya kuwafikia jamii kwenye swala hili.
Mmetisha sana wataalamu wetu wa afya. Hebu tuangalie kuna athari gani zitazoweza kujitokeza endapo kijana hajaweza kupata elimu ya afya ya uzazi.
Athari tunaweza tukazigawa: athari za kimwili, athari za kisaikolojia, athari za kijamii. Na kwenye athari za kimwili tunaongelea sasa maradhi.
Mnashirikiana vipi sasa na wazazi kuhakikisha wanaelewa umuhimu wa kuwapa msaada mabinti juu ya afya zao za uzazi?
Jambo la kwanza ni kumuelimisha huyu mzazi. Kama tulivyosema, mzazi ni mwalimu wa kwanza kwa mtoto wake. Kwa hivyo mzazi akiwa na elimu sahihi ataweza kumuelimisha mtoto wake au binti yake au kijana wake, ataweza kumuelimisha vizuri angalau kwa kuanzia, alafu wengine tukaendelea pale alipoishia yeye. Kwa hivyo elimu kwa mzazi ni muhimu sana. Lakini pia hapa ndo pale fani nyingine, kwa mfano kama wanasaikolojia wanapoingia pia, na inakuwa sio tu swala la afya ya uzazi kipekee, lakini wanasaikolojia wana namna ya kuwaelimisha wanajamii kwamba sasa hivi huenda tukabidi kubadilisha mbinu zetu, tukatumia mbinu tofauti na wazazi wetu walizozitumia. Kwa hivyo kuwa mzazi sio tu kuweza kuleta mtoto duniani, ni lazima yule mtoto kuweza kumlea vizuri ili aweze kukua na maadili yale unayoyataka awe nayo na kuweza kupata elimu sahihi.
Champion, champion, mimi ni champion, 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 au. Mimi msichana wa leo, msichana mwenye upeo, msichana mwenye uwezo wa kuleta maendeleo. Hata kama nikikosa najua nitapata, Ninaweza kufika, siwezi kushindwa, hata kama kuna shida nitajaribu kuwika. Kesho yangu ni jukumu langu, maamuzi mazuri wajibu wangu. Nikikosa leo nitapata kesho, najifunza kwenye makosa yangu. Nina positive mind, najua ninachofanya. Nina positive choices, ni ngumu mikukwama. Najiamini, najithamini, najipenda, nisilinde ndoto zangu kwa nini? Sichoki kujaribu
Okay, baada ya kukaa kitaalamu na Olga na Dr. Rehema Kofasi ya Dwasi, saluti sana mshikaji wetu wa faida ambaye umeishi na sisi kwa hizi dakika kadhaa. Matumaini yetu umeelewa maana ya afya ya uzazi and utachukua hatua.
Yes, pale kwenye chokoza mada walidondoka kina Edita wakatisha mbaya kabisa. Before hatujapita na your SMS, yeah, fanya kutufuatilia Facebook @Tujibebe, alafu Instagram @TujibebetZ. Time hii tunacheki na your SMS na mcheki mwamba hapa mmoja kutokea Amani Center Moshi, anaitwa Daniel. Anasema kwamba anafahamu kuwa afya ya uzazi ni elimu au ufahamu kuhusu masuala muhimu yanayohusu mfumo wa uzazi, ukuaji wake na utunzaji wake. Kwa binti, afya ya uzazi ni muhimu na ina maana kubwa, hasa kutokana na namna mfumo wa uzazi wa mwanamke kuhitajika kuwa na afya. Asante sana Dani, all the way kutokea Amani Center.
Well, tunatamani kuendelea ila time inatuvuta mashati. Yo, it's your girl Yustasela Joni and my best friend Olga Machupa. Ndo tunasepa kibabe till next time.
Till next time.
Mia mia.
Mia mia.
Ilikuwa ni dream kuwa na bonge la team. Umoja ni muhimu, kushirikiana kama team. Mazee tuko serious, wengine wetu ni magenius. Tunabebana bila wasi, utandawazi tunaenda kasi. Hatunaga maneno bwana, ila vitendo sana. Jiunge na sisi mwana, fursa ni kupeana. Utasema tunajifagiria kote, tukija na show angalia yote. Aibo, tujibebe, tujibebe,
Tujibebe, tujibebe, tujibebe, tujibebe,
tujibebe, ay, tujibebe, tujibebe, ay, tujibebe, ay, chi, ay, bo, ay, kata, mama, weka, tujibebe, ah, tujibebe,
tujibebe, tujibebe, tujibebe, tujibebe.
Tuko vizuri kama vile Bombardier, tunang'ang'aa kama nyota, tuko juu sana, tunajiaminia, tuko fasta pia, popote tunaingia. Subiri kwanza, awa ni noma noma, tunawaka kama fire, tuko kasi kasi kama mwendo kasi, fasta fasta tunakimbia, twende sasa, usije ukachelewa dada. Tupo makini, huwa tuna kama sihara, tupo makini, huwa tuna kama sihara, twende.
tujibebe,
Tujibebe, tujibebe, tujibebe, tujibebe,
tujibebe, ay, tujibebe, tujibebe, ay, tujibebe, ay, chi, ay, bo, ay, kata, mama, weka, tujibebe, ah, tujibebe, eh,
tujibebe, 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 tujibebe. Hii ni bonge ya timu, sisi bonge la timu, tuna vitu adimu, tuna bonge la dream. Hii ni bonge ya timu, sisi bonge la timu, tuna vitu adimu, tuna bonge la dream. Sisi bonge la timu, tuna bonge la dream, tuna vitu adimu, sisi bonge la timu.
tujibebe, ah,
Tujibebe,